Machiri Yanga, mchezo umetamatika. Simba fainali, Yanga fainali, imemtaka amekuja Machiri.
Kwanza jambo la kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini yote kwa yote nimeufuatilia mpira kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 zimetamatika kwa Simba kupata goli zao tatu, lakini yote kwa yote mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa bora. Nimeona mchezo ambao mimi binafsi kama mshabiki huwa na enjoy sana kuangalia watu wanacheza mpira. Na mara nyingi huwa nikiangalia mpira siangalii tu mpira, pia naangalia na talent ambazo zipo. Kama kuna kitu ambacho nimekiona nifikishe ndani ya klabu yangu, nani ambaye anafaa kwa kufanya usajili msimu ambao unakuja, nikiwa kama influencer wa klabu, nikiwa kama shabiki na mwanachama. Pia tunatoa mapendekezo yetu, nani ambaye anafaa katika kuzungumza, sisi ni wenye viti wa matawi. Kwa hiyo niseme tu ukweli, mpira ulikuwa bora sana. Mpira ulikuwa bora. Mimi kama Machiri Yanga nimeona talent za kutosha, lakini pia nimeona wachezaji baadhi ya Simba wanaendelea kupata nafasi nzuri, lakini wanaendelea kukosa magoli. Ningependa kama itawapendeza viongozi wa Simba, kama itawapendeza viongozi wa Simba na benchi la ufundi la Simba, wangefanya kama walivyofanya kwa Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama alikuja akitokea Zambia kwa mafanikio makubwa ndani ya Simba Sports Club, lakini baadaye ubora wake ulifanya nini? Ulipotea. Baada ya kupotea aliishia kuzomewa sana. Lakini yote kwa yote Yanga waliona fedhea alikuwa anaipata Clatous Chota Chama kipindi kile anazomewa na mashabiki. Dar es Salaam Young Africans wakamchukua wakaenda kurudisha ule ubora wake. Alipoenda tena kurudi Simba leo amekuwa amerudisha tena nini? Ufalme wake. Kwa hiyo nirudie tena kusema alichofanyiwa Chama na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, ni waombe Dar es Salaam Young Africans, kuna mchezaji mmoja kama Elia Mpanzu anatakiwa na yeye aingie kwenye chuo cha mafunzo. Mchezaji ambaye amekufa katika timu moja akiletwa katika timu ya Dar es Salaam Young Africans, maana yake Israeli alimtoa roho kwa upande wa Simba, au sio bwana, akija huko anapuliziwa roho na Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mimi ni muombe Engineer Hersi, kuna wachezaji ambao nimeona wa Simba Sports Club wanahitajika kurudishwa kwenye chuo na mafunzo sahihi ya mpira wa miguu, heshima na nidhamu ya mpira wa miguu ili warudishe ubora wao. Kama atakuja Elia Mpanzu ndani ya Dar es Salaam Young Africans akakutana na makocha wa Dar es Salaam Young Africans kwa ubora, kwa malisho mazuri, mafunzo mazuri, maana yake atakwenda tena msimu utakaokuja akirudi katika Simba Sports Club atakuwa mfungaji mmoja mzuri sana. Lakini kwa hivyo wanavyoendelea, maana yake wanaenda kuzidi kumchimbia kaburi. Lakini yote kwa yote pia nikwambie kitu kimoja, nimeona vipaji. Nimemuona kuna mtoto mmoja anaitwa Mbegu. Nimemuona mtoto mmoja anaitwa Bushiri, Bashiru, si Bashiru. Ni vijana ambao ukiwaangalia ni wadogo, lakini wanakosa mafunzo sahihi ya kulea watoto. Kama wanahitaji vijana hao waje kuwa na mafunzo sahihi, ipo Soccer School ya Dar es Salaam Young Africans, Yanga Soccer School. Wawapeleke pale uende wakachukue mafunzo, baadaye waje wajisaidie Simba Sports Club. Lakini pia nikiangalia Mlandege kwa ubora waliokuwa nao, maana yake ni kwamba ukiangalia dakika ya kwanza mpaka dakika 45 walicheza mpira mzuri. Walichokuja kukosea baadaye ni sabu waliokwenda kuifanya, lakini pia walichokuja kupatia Simba Sports Club ni sabu zao walizoenda kuzifanya. Lakini kama Simba angeendelea na kikosi kile alichoanza nacho kwa kumdharau Mlandege, maana yake wangekwenda leo kudhalilika na kudhalilishwa na Mlandege ndani ya uwanja wa New Amaan Complex. Lakini yote kwa yote kilichokuja kutokea kikubwa ambacho kimekwenda kutokea, mwalimu na msifu sana Bruce Barker ameenda kufanya rotation ya maana baada ya kumuingiza nafikiri Suleiman Mwalimu na kwenda kumuingiza kama sikosei alikuwa Aura kama sijakosea. Walivyoingia kuna mabadiliko ambayo umeona. Mwalimu ameenda kufungua goli la kwanza, matokeo yake kapatikana na magoli mengine. Well done sana kwa Simba Sports Club namna walichokifanya, lakini mimi kama mshabiki member wa Dar es Salaam Young Africans nimefurahi na enjoy. Nimefurahi na enjoy, na pale nilikuwa nashangilia magoli yote yalikuwa yanapigwa, mimi nilikuwa nashangilia kumaanisha kwamba nawataka Simba Sports Club, na leo alhamdulillah wameingia geto.
Wanadai kwamba mechi ya kwanza ya ligi kuu soka Tanzania bara katika kisiwa cha Marashi ya Karafuu Zanzibar mliwadhulumu.
Naam. Ndio.
Alexas haka kinaenda kulipwa hapo hapo mlipowadhulumu nyinyi.
Ni kweli. Jambo la kwanza, nia na madhumuni ya Dar es Salaam Young Africans ni kuhakikisha Simba Sports Club hatoki na kitu chochote msimu huu. Yaani anaambulia patupu. Kwa Simba hii ambayo unaiona wewe ni bora kwako, lakini anapokutana na Dar es Salaam Young Africans, Simba inakuwa ni underdog dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kwa takwimu, kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja na ubora wa kikosi kizima cha Dar es Salaam Young Africans.
Simba huyo.
Simba anabakia underdog kwa muda wote wa Engineer Hersi Said ambao ameingia madarakani. Lakini kitu ambacho mimi nataka nikizungumze, Simba Sports Club amenifuata mimi ndani ya fainali. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba tunakwenda kumtekenya Simba Sports Club, kuangalia Migogoro ya kina Mangungu, migogoro ya kina Mohamed Mo na migogoro ya kina Jayrutty, je, ndani ya Simba Sports Club imekwisha au bado inaendelea? Walichokifanya kuingia ndani ya fainali, maana yake sisi tunakwenda kuwa twist kidogo, tunakwenda kuongeza volume kidogo ili kujua sasa migogoro ipo au imekwisha. Na niwaambie, ndani ya fainali ile Simba sehemu ya kutoka hana, kwa sababu kuu mbili.
Ndio.
Sababu ya kwanza, Simba anakwenda kuonyesha ubora wake akiwa bila ya kutumia uchawi wa aina yoyote. Unanielewa vizuri? Simba anapoenda kucheza akiwa katika ubora mkubwa, maana yake ni lazima vimiminika viwepo ndani ya uwanja. Lakini safari hii anakwenda kucheza ndani ya New Amaan Complex bila vimiminika vyovyote, kwa sababu haitoruhusiwa Dar es Salaam Young African wala Simba Sports Club kwenda kufanya mazoezi ya aina yote mpaka wakutane siku ya fainali.
Machili, katika uwanja wa New Amaan Complex Simba inambeba historia. Unadhani wakati huu itakuwa upande wenu?
Katika uwanja wa New Amaan Complex, Simba kama inambeba historia, sijaifuatilia kwa namna gani, lakini mimi ninachokijua nani hatujawahi kufanya nini?
Hamjawahi kumfunga Simba. Kumfunga.
Yeye ameshawahi kumfunga Yanga mwaka gani?
Yes.
Nikumbushe vizuri tu, yani mimi labda nitakuwa nimesahau mwaka gani, kwa sababu Yanga ambao ilicheza back to back mechi mfululizo, tukawa tunalalamika wachezaji wanachezeshwa back to back na wachezaji wamechoka.
Ndio.
Tumekwenda ndani ya New Amaan Complex wachezaji wakiwa wamechoka. Simba ameenda kushindwa kumfunga Dar es Salaam Young Africans. Matokeo yake wanataka goli lisokuwa goli liwe goli. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo tunachoenda kukifanya sisi, idadi sisi tunachoshukuru idadi yetu ya kumfunga Simba inakwenda kukamilika msimu huu. Kwanza tumemfunga mara 6 mfululizo. Lakini jambo la pili tunakwenda kumfunga katika ligi ya Muungano ndani ya New Amaan Complex, na kwa mara ngapi hiyo? Mara 7. Lakini jambo la pili tunakutana naye Meja Isamuhyo pale Mbweni kwenda kumfunga tena mara ya 8. Lakini jambo nyingine tutamuomba Mwenyezi Mungu tukutanishwe FA tumpige tena mara 9. Alafu tunakwenda kumuomba mechi ya kirafiki ndani ya uwanja wa Bunju.
Kwa historia yako, kwa uzoefu wako, dabi ya Kariakoo kuchezwa ndani ya siku 7, una experience nayo vipi?
Naam. Binafsi sasa hivi mimi naamini kwa experience ambayo nilikuwa nao mimi, ambao uzoefu niliokuwa nao mimi, nikiangalia dabi ya Kariakoo toka mimi naanza kuangalia mpira nikiwa na akili timamu miaka ya 2000.
Uzoefu.
Maana yake sasa hivi mimi naamini mpira sasa umekuwa. Mpira umekuwa kwa namna gani? Zamani Simba na Yanga wakikutana, yani wanapewa maandalizi ya mwezi mzima. Ikaja baadaye maandalizi ya wiki 3, ikaja baadaye maandalizi ya wiki 2. Kwa nini nasema mpira umekuwa? Sasa hivi Simba na Yanga wanakwenda kukutanishwa ndani ya siku 3, siku 4, hakuna maandalizi ya aina yoyote. Maana yake ni nini? Simba amekuwa kwa kiwango, Dar es Salaam Africa amekuwa kwa kiwango. Wanakwenda kukutana bila ya kukaa nje wiki 2, ligi inasimama kwa ajili ya maandalizi ya Simba na Yanga, wanaenda kucheza dabi ya Kariakoo. Sasa hivi hivyo vitu hakuna, na mpira wa Tanzania umekuwa. Tumpongeze sana Engineer Hersi Said, tumpongeze sana mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, tumpongeze sana mjumbe wa kamati kuu ngazi ya vilabu duniani FIFA. E bwana Engineer Hersi, umeubadilisha mpira wa Tanzania. Naamini viongozi wote wa shirikisho la Tanzania na wengine wote wanaongoza ligi kuu nani vilabu vyote vya Tanzania hii wataenda kufuata nyayo zako. Kuna darasa ambalo Engineer Hersi ameliandaa na ubao upo. Siku yoyote wote hao unawajua wewe, viongozi akina Mangungu akina nani, kuna ubao maalum umeshatengenezwa na darasa lipo, wataenda kupewa elimu na Engineer Hersi.
Ndio. Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.